KTN Sports News, brought to you by SportPesa.
Back in the edition of IDPA's African Shooting Championships came to an end at Kirigiti Shooting Range in Kiambu County as Ibrahim Ndungu emerged the winner of the Masterclass category. In Enhanced Service Pistol ESP category, Master Sami Onyango emerged winner. Daniel Mutiso claimed the title in the expert category as Peter Muli stood high in the sharpshooter class, while Pravir Viora was top in the marksman class. Standard Group PLC CEO Orlando Lyomu finished second in the CCP marksman class that was won by Muzahim Taib.
Kuja hapa mara ya kwanza kulikuwa mahali pandogo kabisa, ilikuwa beni mbili, tulikuwa tu tunajifunza kutoka pale kwa hema, lakini ukiangalia leo Afrika nzima iko hapa. Hiyo ni safari ndefu, safari nzuri, inaleta raha kweli kweli, kwani ni kuonyesha waliochukua hiyo jukumu wameitekeleza inavyofaa na pia wamefaulu vizuri sana.
Shooting has never been taken as a serious sport, but I believe that if we can demystify that as a sport, people can actually qualify for the Olympics in shooting, because you see, si wa Kenya tumetegemea sana athletics. And if we want more medals, we have to expand our pool of talent and in different sports, and maybe then we can compete even more aggressively.
I'm really happy to participate, to exchange my skills with other guys. So they're really friendly, really happy to see and shoot with them. And I appreciate all of the efforts that we're giving, and I'm really happy I got the prize.
Sikutarajia hata kuwa nitaweza kuparticipate vile nimeparticipate, kwa sababu ilikuwa kazi ngumu. Ilikuwa ni kuamkia na kupanga. Wakati unapanga bado unapiga, wakati unaitwa pale unapiga bado kwenye stage moja, unaitwa kwenye stage nyingine. Lakini nimeweza kucombine zote na alhamdulillah Mungu ameweza kunisaidia na nikaweza kupata bado kitengo cha ESP Master.
Furahi sana kushinda African Champs. Nimekuwa nikicompete South Africa na sijawahi shinda any competition. Nashindanga lakini nakuanga huku mwisho mwisho. Lakini leo nimefurahi sana, nimewin high lady, position 1 lady.
Congratulations to the teams that have won. You're watching Checkpoint. We want to end the transmission of news on our KTN Home News, rather KTN Home channel, but the news does continue on KTN News. My name is George Maringa. Our sign language interpreter has been Judy Kihumba. The news continues in a few minutes on KTN News.
KTN Sports News, brought to you by SportPesa.